Oh yeah. Mambo vipi ndugu yangu?
Poa bro, poa.
Uko vizuri eh?
Niko fresh.
Hapo sasa nimekupata vyema kabisa. Sawa, leo tunazungumza upande huu. Upande wa vinyozi. Na kazi yao kubwa kabisa ambayo wanaendelea kuifanya. Na leo nipo na kinyozi mstaafu, sijui ama bado unaendelea, Bwana Edward, bado unaendelea na shughuli yako?
Sasa hivi nimegeukia upande mwingine wa kuinua tasnia. Kwa ninyoa kwa mwaka mmoja tu 2003. Ndio.
Kwa nini sasa ukaacha?
Nilipigwa mashine mbili, wakati ule mashine moja inauzwa 90,000. Kwa hiyo mashine mbili kwa 180,000. Sasa 180,000 mzee, ulikuwa mziki mnene sana kuikamata hiyo.
Ulivurugwa.
Nikafurugwa.
Mwaka gani ilikuwa?
2003.
2003.
Ndio.
Mtu alivunja saluni.
Alikuja akamkuta mdogo wangu, akanyoa vizuri asubuhi mapema, wakati ule wa blue blue zile. Asubuhi mapema Kabla ya mwekundu kamtia blue ile.
Kabla mwekundu wa Msimbazi.
Sasa ile blue dogo atoke akatafute chenji, jamaa akapita na mashine zake mbili. Basi biashara imeishia hapo, tukafunga ofisi, kila mtu akatawanyika upande wake.
Na kioo mlikipeleka wapi?
Tulirudisha tukauza kioo, viti na nini.
Aisee.
Changamoto.
Kwa hiyo ukasema niachane na hiyo mambo niende mambo mengine.
Mambo mengine ya.
Si umejipata lakini sasa hivi kwani hutaki kurudisha tena saluni?
Saluni siwezi kurudisha kwa maana ya kurudisha, lakini nasema nawekeza sasa kwenye upande huo wa kusaidia vijana wenzangu waweze kuwa bora zaidi, kwa sababu mimi huko nishatoka.
Lakini huduma hiyo nyumbani wewe unaifanya? Watoto wako pale na nini, ndugu na jamaa?
Ndio nafanya. Mimi mwenyewe pia najihudumia mwenyewe.
Sawa sawa. Kuna ile style ya mtu kinyozi anajulikana mtaani ama nyumba fulani. Weekend kama hizi basi watoto pale wanakusanyika pale. Na wewe huo unafanya?
Mimi na support, wakati mwingine ikitokea naweza nikawasaidia, sio kwa biashara tena. Ndio.
Sawa. Kwa hiyo umesema unataka kuwanyanyua vinyozi wengine.
Ndio.
Unawanyanyuaje baba?
Aha. Tunachokifanya kwa kushirikiana na serikali kwa baraka zote za serikali. Tunaposema serikali tunamaanisha Baraza la Sanaa la Taifa, tunamaanisha Taasisi ya Haki Miliki COSOTA. Kwa maana inatambua jambo hili, lakini pia tuna baraka kutoka Wizara ya Afya. Kwa hiyo tunachokifanya sisi katika safari ya miaka kama 6 tumegundua, tumebaini changamoto kadhaa. Sasa hizo changamoto sisi ndio tunakwenda kuzifanyia kazi. Ndio.
Changamoto gani? Na hilo jambo ni jambo gani?
Changamoto ambazo tumezigundua, tumezibaini. Swala la kwanza ni elimu. Vinyozi asilimia naweza nikasema 99 hawajasomea ile kazi yao. Hawajasoma. Kama wamesoma basi unaweza kukuta 0 kwa 0.0001 kwa 10.
Kwa hiyo mnataka kuwe na chuo cha kinyozi ama ni nini?
Ndio, sio chuo tu, kuwe na vyuo vingi, ikiwezekana kila VETA, kwenye VETA hizi kuwe na vyuo. Sasa sisi tunayajumuisha hayo katika program moja. Sasa hiyo program ina mwanzo wake na mwisho wake, ina muhula wake kwa mwaka. Tumeweka kwenye muhula. Kwa hiyo ule muhula ndio utatengeneza hizo sera na nini, lakini mwisho wa siku kuwe wao kwanza wapate mafunzo na sisi tutachangia katika engo fulani, katika eneo fulani la kuhakikisha kwamba tunashirikiana na taasisi zingine za serikali kama nilivyosema, ili kushauri hawa watu wapate elimu. Kwa hiyo sisi kwa sehemu yetu tutatoa elimu kupitia vipengele ambavyo mwisho wa siku tunakuja tunawapa tuzo, lakini hapo nyuma kutakuwa kuna vipengele kadhaa ambavyo mwishoni anachukua tuzo. Lakini maana ya tuzo hasa si kwamba tu apate kile kibati au kimbao au ile wazungu wanaita trophy. Sio lazima, ile sio lazima sana. Tumeiweka kama sehemu ya kumvuta, kumkusanya.
Ni kweli wanawake ndio wanaongozwa kwa mambo ya urembo. Wanaume nafikiri ndio sana sana kichwani, si ndio bwana? Ukiacha mbali mavazi.
Ndio.
Wanawake wana vyuo vyao vya saluni na nini.
Ndio.
Kwa hiyo mnataka tena wanaume waende shule chuo wakajifunze namna ya kunyoa nywele na nini na nini. Kuwe na kabisa ni kile chuo rasmi, ukiacha mbali kufundishana mtaani.
Bwana Gangana, unajua tukizungumza taaluma ile pia ni taaluma. Ni taaluma kwa hapa kwetu VETA walishaifanya miaka ya nyuma kidogo. Kuna program walianzisha pale Chang'ombe. Lakini tunatamani iwe program endelevu kwa sababu tunapozungumzia kunyoa sio habari tu ya kukata nywele. Pale kuna vitu vingi sana. Kuna masuala ya usafi, kwa maana afya kwa ujumla. Ndio maana tuna waziri wa afya, Mheshimiwa Waziri wa Afya alituteulia mtu maalum kutoka wizarani kwa ajili ya kusimamia programu hii ya Best Barber and Hairstylist Awards. Kwa hiyo sio swala la tuzo tu, huu ni mchakato mkubwa sana. Lakini pia kuna masuala ya kijasiriamali. Kuna masuala ya kumfanya huyu mtu kukaa kwenye mikataba ya kiubunifu. Kwa mfano, ukiacha kwenda kujifunza kukata nywele, kwa sababu kukata ni jambo moja, lakini kabla hajakata lazima ajue swala la ngozi yako wewe Bwana Gangana, aifahamu ngozi yako. Kwa hiyo kuna kozi zake au kuna masomo yake. Kwa nchi za wenzetu wanasoma mpaka hatua ya shahada ya uzamili. Nchi za wenzetu.
Ndio kuna master ya kinyozi.
Ndio. Kwa sababu hiyo ni sanaa. Bwana Gangana, unajua unyozi ni sanaa.
Naweza nikakubali.
Unyozi ni sanaa, ni sanaa.
Kutokana na mitindo ya kichwa na nini.
Ndio. Kwa hiyo ile ni sanaa. Kwa hiyo sisi tutatengeneza mfumo kupitia hiyo Best Barber and Hairstylist Awards. Tutatengeneza mfumo pia ya matangazo ambayo itamsaidia katika kazi yake.
Saluni nyingine zina huduma zaidi ya kukata. Nao mmewagusa wale watu wengine ambao wanatoa huduma nyingine za ngozi sana sana.
Naam, tunawagusa, lakini kwa sasa kwa maelekezo ya BASATA au ushauri. Juzi tulikuwa tuna kikao tarehe 4 mwezi huu tulikuwa na kikao na wataalamu wa BASATA. Unajua BASATA ni msimamizi wa masuala ya sanaa. Kwa hiyo walipolipitia andiko letu, maana tunaita kama ni program, ni mradi fulani mdogo ambao lengo lake ni kuinua hii sanaa iwe sehemu fulani. Kwa hiyo katika kile kikao walitushauri kwamba tusimame sana na huyu kinyozi kulingana na yale mambo tuliyoaibua sisi. Kwa hiyo tusimame naye kuhakikisha kwamba huyu mtu amesawa. Na ukijua sasa hivi kuna ombwe la, kwa sababu asilimia kubwa ya vijana wanaonyoa ni wanaume. Kwa hiyo kuna ombwe, utakubaliana na mimi Bwana Gangana kwamba vijana wanaume sasa hivi kuna changamoto ya kipato. Vijana wanaume wamekuwa inafika mahali masuala ya maadili yanapungua, ule wanaume wetu kwa, yani kwa hao hilo kundi kubwa unapungua kwa sababu ya masuala ya ajira na kipato. Kwa hiyo BASATA wakatushauri kwamba engo zingine zimeguswa sana. Kwa mfano tulikuwa sisi tulipanga ili swala liwe salon kwa ujumla wake. Lakini BASATA wakatushauri kwamba tunaona nia yenu njema. Kwa hiyo tunawashauri sasa msimame na vinyozi. Mahususi vinyozi ili kuifanya hii tasnia iwe bora zaidi kwa ajili ya maslahi makubwa ya nchi yetu.
Mnafanya tafiti na zile huduma nyinginezo, watu wanasema kuna mambo mengi yanatokea saluni. Kwamba ukiacha mbali kunyolewa pale, tukwambia ingia kwenye chumba hiki na hapo vipi. Na pia ukitaka nyingine unaweza kaulizwa vile vile. Huwa mnafanya tafiti na hivyo vitendo vinavyotokea huko kwenye masaluni, hususan masaluni makubwa?
Bwana Gangana, na kweli sisi tumejifunza, maana tukisema tumefanya utafiti ndio tuje na andiko hapa. Na miaka miwili iliyopita tulikuwa pale Dodoma, Baraza la Afya Tiba Mbadala. Tulikutana nao, tulifanya kikao nao kujadili swala hilo ambalo hayo mambo mengine tuliyajadili kwa kina sana. Sasa hayo mambo yapo na ndivyo vitu ambavyo tunatakiwa tuwasaidie hawa ndugu zetu kwamba ile ni ofisi. Zile huduma ambazo zinaondoa maadili ya utu wetu, tunahitaji au tunashauri, na ndio tutakutana nao pamoja kwa kupitia hili jukwaa, maana tunaliita jukwaa, litakuwa lina mambo mengi kama tulivyosema. Tutaanza na kule mtaani, kuna kitu kinaitwa Swahili Barbers Battle. Tumeshaianza tarehe 1 pale Keko. Tuliifungua pale, tukafanya jambo kubwa kidogo pale Keko. Tulinyoa vijana wengi wa mtaani pale, tuliwanyoa watoto bure, wakubwa bure. Kwa sababu ya nini? Kuhamasisha watu waje kwenye huu mradi. Kwa hivyo masuala hayo tumeyajadili kwa kina sana Na tunaendelea kuyafanyia kazi.
Na mmeyakemea.
Tunayakemea, tunaendelea kuwashauri kwa sababu Uzuri ni kwamba serikali imetupa baraka, kwa hiyo tunaamini kwa serikali ina maarifa makubwa sana. Kwa hiyo swala hili linafanyiwa kazi.
Na mnaongea na vinyozi wengine ambao zipo comment kwenye mitandao bwana kwamba baadhi ya vinyozi ni kwamba kipa ametoka. Hilo nalo mnaliongelea.
Kipa ametoka. Kipa katoka golini. Unajua tunapozungumza kwamba tunaishirikisha serikali, tunamaanisha kwamba tunatazama kwa macho yote. Kwa maana masuala mazima ya maadili, kwa sababu hawa ni vijana wetu, ni ndugu zetu wanaofanya kazi ile, si ndivyo? Ni Watanzania wenzetu. Kwa hiyo kusudi kubwa la miradi kama hii, tunaibua miradi ya kiubunifu kama ya namna hii, ni kuifanya jamii yetu iwe bora. Kwa hiyo tunazungumza kila jambo ambalo tunalibaini kwamba hizi ofisi ambazo ni sekta binafsi, kuwe kuna ubora unaozingatia kwanza maadili, masuala ya utaaluma na masuala ya mila na desturi zetu. Kwa hiyo tunazungumza kila ambacho tunakibaini kwamba hakiko sawa, tunakizungumza. Na tunasema hivyo kwa sababu sasa kuna tumejaribu au tumejitahidi kutengeneza vikundi au umoja mbalimbali. Tunapozungumza hapa sasa hivi ilikuwa tuje na watu wanaitwa WASATA, Chama cha Wafanyakazi wa Saluni Tanzania. Bahati nzuri tu alichelewa kidogo.
Okay.
Kwa hiyo kuna hayo majukwaa au mabaraza au vyama au vikundi ambavyo vinaundwa. Kwa hiyo itakuwa rahisi sisi kama Best Barbers and Hairstylists Awards kushirikiana na serikali na hivi vyama au vikundi vya hawa watu kupeleka elimu ya masuala kama hayo ya kipa katoka, masuala kama hayo ya huduma ambazo nyinginezo, kwamba ukienda pale bwana ukinyoa tu na kuondoka hujaingia kwenye ile chemba, basi wewe unaonekana brother,
ukashikashika miguu.
Unaonekana bwana mteja leo amna, hatujapata posho.
Okay.
Ndio.
Hivi na zile huduma nyinginezo ni za saluni moja ama wale wanakuwa pembeni? Ukifanya kidogo kama ulivyoendelea kujifunza.
Tukiwa pale ofisi ya Waziri Mkuu, kazi, ajira na wenye ulemavu mwaka 2004 tuliitwa pale pia tukuzungumzia jukwaa hili. Tukiwa pale tulijadili swala hilo kwamba bahati nzuri yule mkurugenzi wa vijana ofisi ya Waziri Mkuu kazi, ajira na wenye ulemavu, wakati ule vijana wako chini yake, yeye alisha kwenda kutembea nchini Thailand. Kule alitueleza kwamba huduma ile ambayo huku tunaita huduma ya vichochoroni, kule Thailand ni huduma ya kiafya na inafanyika kwa uwazi na ni huduma tiba. Lakini kwa huku kwetu sasa imegeuzwa kama huduma, nitumie neno gani zuri wanielewe, ni huduma ambayo imekaa kificho na ina madhara sio hayo tu ya kimaadili, ina madhara pia ya kiafya. Ndicho ambacho tulikwenda kukijadili na watu wa baraza la tiba mbadala chini ya ofisi ya afya, chini ya Wizara ya Afya Dodoma.
Umetaja Swahili nini baba shop battle?
Kuna kitu kinaitwa Swahili Barbers Battle.
Barbers Battle.
Ndio.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo wanashindana wa vinyozi.
Wanashindana ndio.
Kunyoa.
Ndio.
Kichwa kimoja kinagombaniwa ama kila mtu na kichwa chake?
Kila mtu anakuja kichwa chake.
Sasa mnanyoa nini? Mshindano ni nini? Kwamba labda staili moja wote wenyolewe mnashindana nini? Muda ama namna itakavyotoka?
Bwana Halidi, pale sisi tunatazama vitu vingi. Unajua mtu akitazama ili jambo kwa haraka bila kulitafakari, anaweza akafikiri tunashindanisha tu mashindano na tuzo. Ishu kubwa sio mashindano, sio tuzo. Tunatazama vitu vingi. Kama tulivyozungumza masuala ya afya. Umekwenda anakuhudumia vipi? Kuna masuala ya huduma kwa mteja. Anakupokea vipi? Kwa sababu kwake ile sisi tunaamini ile ni ajira na tunataka tuiweke kwenye mfumo mzuri kwa kushirikiana na serikali. Kwa hiyo ile ni ajira. Kwa hiyo tutampima kwa vigezo vingi tu.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Zinapigwa sana stori za umbea kwenye saluni za kike. Wanaume nao ni mipira tu hapo. Lakini ile ni lazima kwamba yule jamaa lazima kuongeleshe, kwa sababu wanaongea sana vinyozi, unajua. Stori nyingi. Kifika pale mzee wangu. Hilo nalo mnazungumza ama mnatoa elimu ya namna ya kumwangalia mteja alivyo. Maana huwezi tu kuanza kumpokea tu na maneno pale.
Ndio maana nimekuambia Bwana Gangana kwamba tunataka tuibadilishe ile tasnia.
Na wengine wanaongea mpaka muda unaenda, ni mtu anajisahau, unajua taratibu kabisa, inakuwaje?
Naam.
Muda mrefu.
Yote hayo hawa vijana ambao sasa kwa sasa hivi watakuwa wanaisikiliza Bongo 5. Kwa hivyo kuna mambo mengi, na mimi ninachoshauri tu kwamba vijana wafuatilie programu hao wanaohusika na hiyo tasnia waifuatilie.
Mnaenda kutoa bei elekezi ama ni nini? Maana wengine saluni moja kila mteja na bei yake wengine.
Swala la bei ni biashara huria, lakini mambo mengi yataja, ni jukwaa ambalo tunaweza tukakaa kwa pamoja sasa kama sekta binafsi na serikali tukajadili vitu kama hivyo.
Kwa hiyo tuzo hizo zinafanyika lini?
Tuzo hizo mchakato wake umeanza kwenye hii Swahili Barbers Battle. Hii Barbers Battle kama tulivyosema ni mchakato wa awali wa kuchukua wale ambao wako kwenye hatua za awali. Kwa hiyo kwa ujumla tutapita kwenye mchakato huo katika manispaa zote tatu za jiji la Dar es Salaam. Kama tukiweza kupata nguvu tutakwenda mikoa yote Tanzania. Lakini sasa hivi tumeanza manispaa tatu za jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo baada ya hatua hiyo ambao wale wako kwenye hatua ya awali chini ya miaka 5, lakini wasizidi miaka 5, hao ndio wanaingia kwenye hiyo Swahili Barbers Battle, na kutakuwa na zawadi nzuri. Lakini hawa sasa tunaanza kuwatengeneza kuwa wafanyakazi bora wa sekta ya unyozi kwa miaka inayokuja. Kwa hiyo tuzo zenyewe sasa zitafanyika tarehe 16, itakuwa ni kama juma hivi moja pale viwanja vya Karimjee. Tunamshukuru sana mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam, ameshatupatia eneo lile.
Bwana Huruma.
Ndio, ameshatuandalia. Kwa hiyo tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2026, mwaka huu yani, ndio tutakuwa na hiyo sikukuu yao. Mimi naita ni kama sikukuu yao. Kwa hiyo itakuwa ina mjumuisho wa mambo mengi sana. Na tunatamani iwe kama ni wiki nzima hivi kama kulingana na
Kwa hiyo watu watanyolewa bure siku hiyo fika kama maonesho hivi hapo.
Umesema vizuri, ndio maana tunatamani iwe liwe juma zima. Kutakuwa kuna mambo mbalimbali, wataonyeshwa hiyo elimu yao, watu mbalimbali wataonyesha na kunyolewa bure kama hivyo ulivyosema, na zile huduma zingine unazoziona zinafanyika huko kwenye vichochoro Tutataka zifanyike wazi, watu waone kwamba ile ni afya, ni afya, ni pia ni burudani.
Itafanyika wazi.
Kumweka mtu akili, kwa mfano Bwana Gangana unataka kuja kwenye kipindi hapo, una uchovu wa juma zima pengine, unakwenda pale unapunguza ule uchovu. Kwa hiyo ile ni huduma ya wanaita kitaalamu wanaita relaxation.
Mascrub, manini.
Massage, Ndio. Kwa hiyo vitafanyika wazi kwa sababu ni hatutaki waende kwenye, tunawafundisha sasa watoke kwenye vichochoro waje wafanye wazi.
Aha. Nyinyi ndio mtapita sasa. Je, yule ambaye hatafikiwa anaweza kafika vipi? Atume maombi labda kugombania hizo tuzo ama nini? Kinyozi hapa anasikiliza na vinyozi wengi wanasikiliza Nipe Tano. Leo kweli umewagusa. Haya, atume maombi ama mna hakika mtamfikia?
Sisi tunaendelea kushirikiana. Nitumie jukwaa hili kuwaalika wadau mbalimbali. Kwa maana sisi tuna uwezo wetu wa kufika. Tumejifunza au tumetumia nguvu yetu kama vijana wa Kitanzania wenye lengo la kuifanya sekta hii iwe bora, ikiwa sekta ikijumuisha sekta mbalimbali mtambuka. Tunazungumza hapo watu wa afya, watu wa kazi, ajira na ile wizara ya vijana, masuala ya kazi na sekta zingine. Kwa hiyo sasa namna ya kumfikia sisi tuna jukwaa letu katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo anaweza akatufikia pale kupitia, tuna jukwaa la kwenye Instagram inaitwa Tanzania_salon masterclass. Tanzania_salon_masterclass. Kwa hiyo ni darasa la mtandaoni linaloendelea kwa.
Lakini hebu rudia tena hapo, Tanzania underscore
Tanzania ya herufi ndogo zote, Tanzania underscore salon, yani ile salon wetu wengine wamezoea kuweka O mbili, lakini hiyo ni O moja, salon. Alafu underscore tena masterclass. Nitairudia tena. Hiyo anaweza akatupata kule Facebook na Instagram, Tanzania underscore salon underscore masterclass.
Naam. Kwa pale ndio tutawapa maelekezo ya namna gani kwamba utamfikia ama kama na vigezo anaweza katuma maombi.
Ndio, kutakuwa na namna ya, lakini pia tutatumia maarifa mengine ya kuwafikia kadiri tutakavyo pata nguvu.
Aha.
Ndio.
Tuzungumzie vifaa ambavyo vinatumika salon.
Naam.
Mashine moja, Vichwa vinne vitano ama vichwa vyote. Napakwa tu pale spirit ile cha cha cha, mwingine kaingia pale. Ukiangalia kichwa kingine kile kina kama kina shida hivi. Na usalama wa vifaa vipi pale? Na kifaa kimoja unakuta wateja ni wengi. Lakini hata kama ni viwili wateja ni kwa sababu kesho wengine watakuja.
Ndugu Halid, umegusa eneo gumu sana ambalo ni moja ya maeneo ambayo tunayashughulikia. Na hilo ndilo lililotupeleka Wizara ya Afya mpaka Mheshimiwa Waziri akaona umuhimu wa jambo hili akamteua mtaalamu wa kutoka idara ya kinga ya ofisi ya Waziri wa Afya kusimamia. Kwa hiyo swala la hizi mashine kutumika kwa wateja wengi kwa mashine moja bila kuifanyia usafi, hili ndio swala ambalo tunakwenda kulizungumza na kulitolea elimu kwa kina. Kuna magonjwa mbalimbali kama hayo magonjwa ya ngozi, kuna magonjwa ya tuna ushuhuda pia Bwana Ganga, na tuna ushuhuda kutoka kwa mdau mmoja tuko naye kwenye hii program. Yeye baba yake alifariki kwa sababu ya ugonjwa unaitwa homa ya ini akiwa China. Wao ni Waafrika, walikuwa wakiishi China. Wakiwa kule China miaka hiyo, China sio kama leo imeshaendelea, walikuwa wakiishi mji mwingine ambapo wanaishi Waafrika tupu. Kwa hiyo iliwalazimu kutoka eneo moja kwenda eneo la mbali zaidi kupata kinyozi mweusi au anayejua kuwanyoa watu weusi. Kwa hiyo walikuta unapokwenda pale unakutana na mkusanyiko wa watu 40 50 wanasubiri kunyolewa na kinyozi mmoja.
Moja.
Kwa yule bwana, yule mzee alipata ugonjwa ambao ule ugonjwa baada ya uchunguzi wa kitaalamu kule China ilibainika kwamba ugonjwa ule umesababishwa na kuchangia mashine. Kwa hiyo huyo ndugu leo ni balozi mzuri na anatusaidia kupeleka elimu kwa wadau. Kwa hivyo tunapozungumzia masuala ya kuchangia mashine ni swala ambalo ni swala linahitaji nguvu kubwa sana kulizungumzia.
Kwa hiyo watu wawe na mashine zao ama mashine isafishwe kwa namna gani?
Tunatoa elimu ikiwezekana, Bwana Halid, wewe na mashine ya kwako unakwenda pale, unakwenda na vifaa vyako, sio mashine tu. Sababu tunazungumza kile kitambaa wanachokufunga kile. Kile kitaalamu kinaitwa baba cap. Ile inatakiwa maana ukivaa ina maana akiitoa
Na wengine uswahilini hawavifui na vingine vimechanika vile.
vimechanika, vinatoa harufu mbaya. Kuna sehemu tukiingia kwa kweli ni hatari.
Kwa hiyo ile kitambaa pia ikibidi uwe na chako.
Inatakiwa uwe na, unapokwenda kunyoa kwa sababu ya kujilinda, kwa sababu hii elimu ndio tunaianza sasa kwa kushirikiana na nyinyi watu wa habari na idara zingine. Sasa tunashauri kwa wakati huu ambapo bado elimu hiyo ni ndogo, tunashauri uende na kitambaa chako, uende na mashine yako, uende na brush yako, kitana chako, yani kwa ujumla uende, wazungu wanasema kit. Uende na kit yako ikiwa ina vifaa vyote unatumia. Na sisi pia tunatengeneza, tunataka kuwapa ujuzi fulani hawa vinyozi kwamba sio lazima vile vifaa uondoke navyo. Tunataka kuwatengenezea kitu fulani, ndio maana yote hao watayakuta kule. Pia tunatengeneza
Kwa hiyo mtu unaweza ukaacha vifaa vyako kwa kama ni saluni moja unatumia hiyo unavikuta mara kwa mara.
unavikuta, na sisi tunataka tutengeneze pattern moja ambayo ndio hicho ninachokuja.
Je, kama wakivitumia vifaa vyangu?
Yote waje pale au vinyozi watufuatilie na waje wajifunze. Kuna kitu tunawaandalia ambacho kitamsababisha mnyolewaji mteja awe ana imani kwamba kifaa changu hakijafunguliwa. Tutatengeneza, tuna vifaa maalum vitatengenezwa ambavyo wewe utapata imani.
Sasa kuna yule ambaye anasikiliza, jamani tena saluni tena twende na mizigo. Mwingine anaweza kafikiria labda gharama mashine na nini. Je, zile za pale pale zisafishwe kiasi gani?
Okay. Hilo sasa ndio swala ambalo tunalifanyia kazi na ndio maana ya program hii. Ndio.
Sisi watu wa vipara hatuna noma. Viwembe tu pale.
Na wembe nao
Maliza imetupwa, umechukua mwingine. Sasa kuna huyu ambaye anatumia hiyo mashine. Inabidi atoe pale hela 100,000 kwenda mbele, si ndio bwana? Hiyo inaonekana kama itakuwa ngumu hivi, lakini kama mnaenda kuwafundisha namna ya utunzaji vifaa na nini, namna ya kusafisha, kwa sababu saluni kusema kweli mashine inayotumika na hususan kipindi cha shule, watoto kufungua shule ama kwenda shule, unakuta msururu wa watoto sikukuu, mashine imetoka huyu kala, wenyewe wanakuambia wanakula vichwa tu, vichwa vinaliwa vya kutosha. Saluni saa nyingine ameweka tu spirit pechacha, nyingine hata hamna, ni spirit nyingine, wengine maji tu, uongo uongo mwingi.
Kwa hiyo swala hilo ni muhimu la kuzingatia. Hapo ni kwa upande wa mteja. Je, yule ambaye anafanya hiyo kazi, napiga pale kichwa hiki kina mabonde mabonde, lakini kina mavidonda kina nini, yupo karibu naye pale, harufu ya nywele ile na nini, wenyewe wanasema anakunywa tu maziwa. Je, mnaangalia vipi wale vinyozi wenyewe wanakutana na mabalaa pale? Unakutana na mtu kichwa kina mawazo mpaka mawazo haya hapa unayaona, jamaa anachowaza wewe.
Bwana Khalid, umegusa jambo kubwa, na nafikiri moja ya mambo ambayo tunatakiwa au tumeamua sisi kama Best Barbers Awards tumeamua kusimamia ni masuala kama hayo, swala la afya na maslahi, kwa sababu ukifuatilia historia ya unyozi, historia ya unyozi imeanzia kwa matabibu. Ndiyo historia inapoanzia. Kwa hiyo hatuwezi kwenda huko kwa sababu sio swala letu leo, lakini wale ni matabibu hawa vinyozi hawa.
Kwa hiyo sababu alikuwa anapelekwa hospitali kunyolewa.
Historia inaanzia hapo kwamba unyozi ulianzia kwenye utabibu. Mtu anapopata tatizo anaitwa kinyozi, anakwenda kabla ya kufanyiwa upasuaji wanaitwa wale.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo tutaenda kuangalia
Lazima tuyashughulikie.
Umezungumzia swala la maslahi, hususan wale ambao wanafanya huduma nyinginezo. Mara nyingi ni watoto wa kike. Lakini unaenda saluni leo, kesho umkuti. Anakuja mwingine. Ukichunguza kwa makini unaona jamaa hawalipi ama analipa hela ndogo, wao wanafanya kazi kubwa. Maslahi yao wale wa kazi nyingine.
Ndio.
Mnaenda kulizungumzia hilo. Sababu saa nyingine mtu naye kubadilisha badilisha watu. Hata kinyozi mwenyewe mtu mwingine anasema mimi nataka ninyolewe na yule tu. Hilo nalo vipi?
Tukiwa pale Dodoma mwaka huu nilikwambia ofisi ya Waziri Mkuu kazi, tulijadili kwa kina swala hilo. Na nafikiri kwa sasa serikali imeshaanza kulifanyia kazi. Unaona kwa mfano tulijadili masuala ya leseni mwaka huu 2024 22 ya tulijadili masuala ya leseni. Sasa hivi tayari vinyozi wana leseni. Tulijadili masuala ya ajira. Ile ni ajira. Kwa hiyo lengo letu ni kuifanya iwe ajira ambayo inatambulika. Kwa hiyo kuwe na mikataba iliyonyooka, sio na tulizungumza pale na mkurugenzi wa vijana wakati huo ambaye alikuwa pia ndio wa masuala ya kazi yako chini yao. Na nafikiri bado wanalifanyia kazi na tunaendelea kuwasiliana nao. Kwa hiyo swala hilo linafanyiwa kazi.
Sawa, mabosi msikilize hiyo. Saluni nyingine mpaka mteja aingie pale ndio AC inawashwa. Kiondoka wote mnaenda nje kupigwa jua huko. Uongo uongo mwingi. Mtaji uongo mtupu. Kwa hivyo vitu navyo viangaliwe. Mtu anataka kufungua saluni kubwa lakini mieyusho. Na wewe ndugu yangu naungaunga na kitambaa chako kile kishuka kile. Kishuka kichafu mnavalishana tu mzee. Kuna changamoto nyingi sana. Kachumbari ya warembo hapa kutoka Serengeti, yeye anasema fikiria kinyozi amekukosea. Unaenda kucheki kwenye kioo pale. Ulichotaka kukinyoa sicho. Kaleta vitu vingine. Mnaenda kuzungumzia fidia za waliofanyiwa ndivyo sivyo?
Ni shauri tu kwamba ile tunataka kuifanya kuwa taaluma. Kwa hiyo tukishasimamia mambo hayo tunaamini watakuwa bora. Watakuwa bora. Naam.
Ase, sawa sawa bana. Mungu awabariki sana.
Amen.
Na hiko ambacho naenda kukifanya basi kiwe endelevu. Tuje tushuhudie kweli hizo kozi za vinyozi zikiwa zinafundishwa katika vyuo, lakini na huduma hiyo ikiendelea kuwa bora zaidi. Bwana Edward, umesema mwezi wa 12 ndio tuzo zinatolewa. Ni tarehe ngapi umesema?
Tarehe 16 mwezi wa 12.
Tarehe 16 mwezi wa 12, si ndio?
Ndio.
Sawa sawa. Shukrani. Ama una jambo lolote?
Jambo la mwisho ni kwamba kama nilivyosema, sisi tunawaalika wadau mbalimbali.
Sawa.
Tunawaalika wadau mbalimbali, sekta binafsi. Hii ni fursa pia ya kuisaidia taifa lao, kwa sababu hapo kuna fursa za utalii. Watu niseme Bwana Gangana kwa kumalizia jambo hili, sisi tumelitengeneza liwe la kimataifa. Kwa hiyo itakuwa Tanzania itakuwa nyumbani kwa vinyozi wa bara la Afrika.
Sawa, fundi mzuri kinyozi, sababu kichwa umwachii, lakini vipi kama atakukosea? Ametoa ndivyo sivyo? Bwana Edward, tunashukuru sana, Mungu akubariki na kila la heri katika hizo shughuli zenu. Basi tutakuja kushuhudia nani ni nani kipindi hiko cha mwezi wa 12.
Basi na mimi pia ninawashukuru sana Bwana Gangana pamoja na uongozi mzima wa ofisi yetu hii kwa ajili ya kutupokea.
Sawa sawa.
Nawashukuru sana.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.